Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imewaachilia huru watu watano wakiwemo waliokuwa askari polisi waliokuwa wanakabiliwa na shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha na kujipatia shilingi milioni 90 baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha mashtaka dhidi yao. Uamuzi huo umetolewa jana Jumatano Disemba 4 mwaka 2024 na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Franco Kiswaga wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya kutolewa hukumu. Hakimu Kiswaga amesema wenye jukumu la kuthibitisha mashtaka pasina kuacha shaka ni upande wa mashtaka na sio kuegemea utetezi wa washtakiwa. Walioachiwa huru ni waliokuwa askari kanzu watatu wenye namba F 7149 D mkwaju Koplo Ramadhani Tarimo mwenye umri wa miaka 42 maarufu Rasta na mkazi wa Kipawa, G 7513 D mkwaju Koplo Majini Abdara mwenye umri wa miaka 35 mkazi wa Kunduchi na WP 6582 D mkwaju Koplo Stella Mashaka mwenye umri wa miaka 41. Wengine ni waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya RHG ambao ni Ashilaf Sango mwenye umri wa miaka 31 na Emmanuel Jimmy mwenye umri wa miaka 31, wote wakazi wa jiji hilo. Kwa mara ya kwanza washtakiwa hao walifikishwa mahakamani hapo Oktoba 31, 2023 na kusomewa shtaka hilo ambalo halina dhamana kwa mujibu wa sheria. Hadi wanaachiwa huru, washtakiwa hao wamekaa gerezani kwa siku 399 ambazo ni sawa na mwaka mmoja na mwezi mmoja na siku 4. Washtakiwa hao walikuwa wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 197 ya mwaka 2023 yenye shtaka moja la unyang'anyi wa kutumia silaha, tukio wanalodaiwa kulitenda Agasti 28, 2023 katika eneo la Kurasini karibu na ofisi za uhamiaji zilizopo wilaya ya Ilala. Inadaiwa siku hiyo ya tukio washtakiwa kwa pamoja waliiba shilingi milioni 90 kutoka kwa Grace Donald Matage. Inadaiwa kabla na baada ya kufanya wizi huo walimtishia Grace kwa bunduki ili aweze kujipatia fedha hizo bila kikwazo. Akichambua ushahidi, Hakimu Kiswaga amesema washtakiwa wanadaiwa kutenda kosa la unyang'anyi na kutumia silaha kinyume cha kifungu 287b cha kanuni ya adhabu. Amesema kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha lilifanywa na washtakiwa wakiwa hatiani, adhabu yake ni kifungo cha miaka isiyopungua 30 kama ilivyoelezwa na kifungu cha 287A cha kanuni ya adhabu sura ya 16. Amesema wakati wa usikilizwaji kesi hiyo, upande wa mashtaka waliwasilishwa mashahidi 7 wa vielelezo kuthibitisha shtaka hilo, wakati upande wa washtakiwa wao walijitetea kwa njia ya kiapo na walikana kuhusika na shtaka hilo, huku wengine wakiwasilisha mashahidi kwa njia ya kuwatetea. Hakimu Kiswaga amesema wenye jukumu la kuthibitisha mashtaka pasina kuacha shaka ni upande wa mashtaka na sio kuegemea wingi wa mashahidi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.